Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno moja tu dogo kwako, huenda likakusaidia siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Sikiliza ndugu yangu, kama ikiwa umeitwa kwa kufanya jambo la kutendea mema watu, watendee mema. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 aya ya 12 anazungumza, anasema ya kwamba kila lile unalotaka wewe utendewe na watu, nawe watendee vivyo hivyo. Hiyo ndiyo Torati na manabii. Kama unataka utendewe mema, na wewe watendee mema. Kinyume, usitende wewe kwamba utendewe mema ndo upende, lakini wengine watendee mabaya. Kiongozi yeyote anayeongoza, kiongozi yeyote au wa dini, anataka atendewe mema, awatendee mema. Awe kiongozi wa serikali, unataka watu wakuelewe na wakutendee mema, watendee mema. Usigeuze taifa likawa ni kwa ajili ya masilahi yako wewe, kwamba hawa wote unaowasimamia wawe ni mali yako na utende utakavyo. Mungu atakuhukumu. Mungu hata nyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Kiongozi yeyote wa kidini anatakiwa atumie wakati wake mzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu hawa anawalisha kama vile alivyoambiwa na Mungu, na asikubali kutumika vibaya. Aidha, utumie muda wako mwingi kwa ajili ya kuwafanya wale unaowasimamia wewe wanakupatia hela, kudai sadaka, kutoa namba za simu kwamba hiyo hela toa sadaka hapa. Sio mpango. Mungu anasema ya kwamba pale unapofanya kazi ndipo utakapokula. Hamaanishi ya kwamba uwe unaomba hela kwa wale unaowahubiria. Hiyo siyo Injili. Na kiongozi wa serikali pia awe ni kiongozi wa ngazi za juu. Tuchukulie nafasi za kitongoji. Kitongoji anatakiwa kwanza ajitathmini, watu wanaowaongoza sio ng'ombe. Aendane nao, aombe ushauri kwao kwamba watu hao wanataka nini. Lakini awe ni mwenyekiti wa serikali, naye aangalie watu hao wanataka nini. Awe ni diwani, awe mbunge, awe rais, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya, nenda na vile watu wanavyotaka. Sikiliza ushauri, watu wanataka ufanye nini, fanya kile wanachotaka. Usigeuze kile ambacho watu wanataka, halafu wewe unasema haiwezekani. Walikuweka, na kwa sababu walikuweka, unatakiwa ukubaliane na kile wanachokisema. Kinyume chake ni kwamba mtu yeyote ambaye hataki kushauriwa, mtu yeyote ambaye hataki kushauriwa atavunjika mara. Biblia inasema mtu atakayeshupaza shingo atavunjika mara. Kwa hiyo usikubali kutumika vile unavyotaka akili yako, bali hakikisha unapokea ushauri kwa watu wengine ambao wanakutaka utende hivyo. Kama unataka wakutendee mema, na wewe watendee mema. Wakikwambia wale waliokuweka madarakani, hatutaki ufanye hivi, usifanye. Usitumie madaraka vibaya kwa kutaka utende unavyotaka wewe. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Wote wanaoungana na wale wasiopenda haki, wote watahukumiwa. Kila mmoja anayemuunga mkono mtu asiyetenda haki atahukumiwa. Kila mmoja ambaye anakwenda kinyume, hataki katika kutenda haki, anataka aungane na wasiotenda haki, atahukumiwa. Bwana yupo saa yote na macho yake yapo kwa ajili ya watenda mabaya, anaangalia na hukumu itawekwa. Mungu akubariki, akusaidia asubuhi ya leo. Mtangulize Mungu, usitende kwa akili yako, maana utaangamia. Amani iwe kwenu.